Pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani. Pesa nyumbani imelaaniwa.
Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuwaonya wanamlima Kenya kipindi ambapo Rais Ruto anatazamiwa kuzuru eneo lile kwa ziara ya wiki mzima kuanzia wiki ijayo. Je, Gachagua ameweza kukisema kipi? Relax, piga subscription, tusonge mbele kwa utaratibu. Kama wewe ni mgeni, please consider subscribing, consider sharing our content to at least one group or two. Gachagua ameweza kuwaambia wanamlima Kenya wasije wakamwamini Rais Ruto kwa kile ambacho atakuwa anawaambia, kwa sababu number one, Ruto ni mwongo. Akizungumza eneo la Naivasha, Nakuru County siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi wa Machi mwaka 2025, Gachagua aliweza kusema kwamba Rais Ruto huwa anadanganya kila wakati. So Gachagua alisema kwamba kutokana na kwamba Bwana Ruto alikuwa anadanganya kila wakati, hiyo ndio iliweza kuleta utofauti wa yeye kuendelea kufanya kazi na William Ruto. So akawaambia hivi, William Ruto anakuja Mlima Kenya. Yeye ameweza kupata intelligence information kwamba William Ruto amepanga magunia ya pesa ambayo analeta Mlima Kenya aweze kuhongana kuelekea kwa wananchi waweze kuhudhuria mikutano yake. Sasa ikifika penye rais anabeba magunia ya pesa kuchukua eneo la Mlima Kenya kwenda kudanganyana, do we have a country here? I thought that President Ruto should depend on an organic crowd, ule umati ambao unajitokeza peke yake. I thought like that, kwa sababu hizi pesa ambazo anazipeleka kwenda kuongana zinapaswa kuweza kutumika mahala kwingine kusaidia wananchi. Jamani, tusemezane tu ukweli, wapenzi watazamaji, ha? Tusemezane ukweli, kwa sababu Gachagua anasema kwamba ameambiwa na intelligence information kwamba there is an orchestrated plan by senior government officials to bribe the residents to cheer the president. Despite warning the residents against trusting the president, Gachagua called on the locals to accept the cash bribes but cautioned them against taking the money home. Nasikia Gachagua anawaambia wananchi hivi, msisikilize uongo wa Bwana Ruto, lakini pesa zinaletwa na magunia. Ukipewa zako pesa uenda kumsikiliza William Ruto, wewe chukua pesa, lakini hizo pesa ambazo unazichukua usiende kuchanganya na zako ambazo ziko nyumbani. Gachagua anasema kwamba hizo pesa ziko na mashetani, ni za damu ya Gen Z, ni pesa ambazo zinapaswa kuweza kununua madawa, ni pesa ambazo zinapaswa kuweza kutumika kuwaajiri wananchi. Kwenye kitu ambacho kiliweza kunishangaza, Gachagua anawaambia hivi, nyinyi wananchi wa Mlima Kenya, sijawakataza msiende pale, nenda, mkiitwa ongeza bei bwana. Hao watu wanakuja kuchukua picha, ongeza bei. Waambie kusimama na kusikiliza uongo, waambie wawape 3000. Kusimama tu na kusikiliza uongo wa Bwana Ruto, waambie wawape 3000. Huyo ni Gachagua anawaambia, kwa sababu pesa zinakuja kwa magunia. Gachagua akawaambia kwamba akina mama mkiambiwa mpige vigelegele vitu kama hizo, omba shilingi 10,000 kwa sababu pesa zinakuja na magunia, ama pesa zinakuja kwa magunia. Gachagua akawaambia kwamba wakitaka muweza kupiga makofi, Aha. Karibu tukufu rais. Alisema kwamba kwa sababu pesa zinakuja na magunia, chukua shilingi 2,000 mbili. Lakini kile ambacho aliweza kuzingatia kabisa, hizo pesa musipeleke nyumbani wananchi, kwa sababu ukichanganya na zako ni vibaya. Sio mimi nilisema, ni Rigathi Gachagua.
Na tuache uongo. Kwa sababu ile shida imeharibu hii serikali ya William Ruto ni mambo ya nini? Ni waongo si waongo? Hiyo ndio ukweli, na ndio mimi tulishindwa kukaa na yeye. Sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi. Si ndio? Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko. Anakuja kusema ukweli ama uongo? Si mnajua? Lakini tumesema msijali. Pesa imepangwa na magunia. Mjitayarishe. Mkule. Lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani. Na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa. Sivyo wamepanga mambo ya uongo? Na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo. Na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali. Kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Tumekubaliana? Elfu ngapi? 5. Na akina mama kupiga ngemi kwa mtu ya uongo ni shilingi 10,000. Si ndio? Kupiga makofi ni pesa ngapi? Elfu ngapi? 2,000 kupiga makofi. Na kucheka? 5,000. Hiyo maneno yote nataka from 20 to 30,000. Si ndio? Kwa hivyo wewe rais, panga pesa sawa sawa. Uletee sisi. Kwa sababu hata tulikuchagua bila kutoa chochote. Tena hapa kwetu tuauga njogu ndigathikwo na kĩ? Na ng'ombe ndigakuwe na kĩ? Ng'ombe ndigakuwe na kĩ? Na iria niguo. Sasa tumefungua hoteli hapa. Hii hoteli kai imefunguliwa, tutaifunga December 2026. So ile pesa yote ya madawa kuliko ipelekwa kwa hospitali inaletwa hapa kuhonga watu. Lakini kwa sababu hiyo pesa hata msukula itapelekwa kwa watu wengine, mchukue hiyo pesa mkule. Bora msichanganye na ile yenu na msipeleke nyumbani. Ikuliwe kwa soko iishie hapo. Hata kama bibi unampenda namna gani, umwambie akuje sokoni. Hiyo pesa isifike nyumba.
So Rais Ruto anatazamiwa kuanza ziara yake ya Mlima Kenya wiki ijayo mwezi wa Aprili ili kuwapembeleza wananchi kubaki ndani ya serikali. Hii inakuja baada ya Rais Ruto kuandaa mikutano karibu wiki mzima na wabunge, magavana, maseneta kutoka kaunti, kutoka eneo la Mlima Kenya upande wa State House. Tunaambiwa kwamba Ruto ataanzia ziara yake upande wa Laikipia County, aende Meru, aende Kirinyaga, aende Nyandarua, aende Murang'a, Tharaka Nithi, Embu County, pamoja na aweza kumalizia Nyeri na Kiambu tarehe 5. But ladies and gentlemen, mbona Gachagua ameweza kuwaomba wananchi kwamba number 1, wasikubali kusikiliza, yani wasimwamini Rais Ruto. Number 2, mbona Gachagua ameweza kuambia kwamba wachukue pesa lakini wasichanganye na zao zile ambazo wako nazo. Na je, mbona Gachagua ameweza kuamua kuzungumza kipindi hichi Rais Ruto anapotazamiwa kuelekea eneo la Mlima Kenya? Number 1, Gachagua anajaribu kuwashauri wananchi kwamba hizi pesa si nzuri. Pesa za wanasiasa sio nzuri, kwa sababu yeye ni mwanasiasa anajua hivyo. Hizi pesa sio nzuri. Maybe hizi pesa zimeweza kuondolewa kwenye projekti mbalimbali ambazo wananchi walikuwa wanapaswa kufanyiwa. Barabara, ajira kwa vijana, matibabu, madawa, zilikuwa napaswa kuweza kufanya hayo mambo, lakini zimeweza kuletwa upande huu. Namba 2, Rigathi Gachagua ni mjanja sana, kwa sababu kipindi kimoja Aliweza kumwambia Rais Ruto kwamba ukikuja Mlima Kenya, jaribu kuwaeleza wana Mlima Kenya mbona uliweza kuniondoa mamlakani na mbona unawafuta wananchi kutoka eneo la Mlima Kenya kazi. So Gachagua ana kitu ambacho anakifanya, anawaambia wananchi hivi, in case President Ruto akuje Mlima Kenya afeli kueleza mbona aliweza kumuondoa mamlakani na afeli kueleza wananchi mbona amekuwa akiwafuta wafanyakazi kutoka eneo la Mlima Kenya kazi, lazima wajue kwamba wale ambao walikuwa kwenye mikutano yake, zile picha ambazo mtakuja kuziona kwenye mikutano ya rais ni picha wananchi wameweza kulipwa kuhudhuria mikutano. Mnanielewa? Number 3, Rigathi Gachagua anawaonya wana Mlima Kenya kwa sababu amekaa na President Ruto, amegundua kwamba yeye ni mkora. So akikuja kuambia kwamba nitatenga barabara, mtangoja sana. Akikuja kuambia kwamba nitawaundia soko, mtangoja sana. Kwa sababu anasema kwamba yeye ni mwongo. Anyway, yani ni mwongo. Anyway, hayo si maneno yangu, ni maneno yake Rigathi Gachagua. See you in the next video.